Unataka wakaanzirusha mo?
Tuangalie dunia.
Tuangalie waliopewa dunia.
Wazungu si mimi na wewe.
Maana tutojezwa tu.
Subiri.
Na huwa tukaanguka hapa tulipotojezewa.
Nyama huyo hapa.
Baba, si gari hilo natembea kwenye maji.
Hii atembea mpaka nchi kavu, wacha baharini.
Mama, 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 cheki.
Entumewe.
Hiyo si ndege hiyo yatembea bila ya rubani hiyo.
Ina kama si ndege.
Haziteleza wapo nyumbani hizo.
Asema nini hiyo?
Aweseka huyu labda.
Ah, mchezo na jembe.
Chezi ya jembe.
Jembe la umiza hapo.
Ya kumbe nyinyi mkishashiba hamna ulaje? Mimi natoka nyumbani huko choka sasa bila watoto na mtunke. Nasema nitakuja pumzika hapa, kumbe ndani hamna tofauti na watoto. Naona mwapwaga tu mwapwaga tu mwapwaga tu. Taumpo kuja kukaa hapa. Au nkuja hapa ndege na rubani, ndege na rubani. Hakuna kipi cha ajabu ambacho labda huko kipo hapa kipo.
Ah.
Kama ni upumbavu vipi? Hizo ndege zilizokuwa na rubani haziteli hapa. Kwanza mwambie hapo mimi wazungu hawawezi ruka na hizo ndege zao kama hawana maparashuti au mwaita maputo wenyewe au mashine. Lakini za hapa nyumbani za ruka hazina chochote. Zaidi ongoza ni mkia wa ng'ombe ama watu weupe sijui na watu weusi. Nyinyi Mswahili mwanjua?
Mfanya lipi kubwa?
Mswahili mtundu, Mswahili hodari, Mswahili mjuzi wa haya mambo. Uweza toka hapa waumwa ni maradhi. Unafahamu? Waita maradhi ya Kiswahili. Maana Mswahili na maradhi kanitengeneza tu maradhi ya Kiswahili. Uweza toka hapo ukasema naweza kuko uzunguni na vifaa vyao walionavyo. Basi ukifika huko ukaambiwa haya mambo ya hospitali, nenda nikazungumze nyumbani. Mwanjua Haire.
Sana.
Haire basi kuna njia ya Semewani, Semewani mwanjua?
Semendo mfahamu.
Hana kwa hiyo semani.
Basi bwana Haire kuna njia ya Semewani. Semewani emvunja miguu vipande vitatu hivi kadha mguu. Wazi wakihangaika naye huku na kule huku na kule. Mwisho akisema tumpeleke kwa ndala ndani mtoto. Kufika kwa dala tu andaa akimpiga kijiko fitu hivi. Haire piga mbio zisizotarajika.
Na nguo kukatika vipande vitatu.
Na mguu katika vipande vitatu. Mswahili huyu. Mtu mweusi tena Mswahili.
Ashura babu na bonge. Juzi wakiumwa taabani wale wakisafirishwa India, akirudishwa hapa pana maradhi yao.
Na kuna maradhi magumu sana wale.
Sana.
Tena magumu.
He.
Maradhi ya kugopeka kweli kweli.
Nasikia na Abdalla Handani huyo.
Lakini na ndani aliyowasaidia
Hii alafu nataka nguulize. Hivi kwa mtu mweupe mwogopa nini?
mengi ila bunduki nalo.
Mtu mweusi Mswahili
Atumugopa nini?
Hatumogope nini?
Hana nalo.
Basi bwana Mswahili, hiyo bunduki haina kazi. Viogopeni sana vidole hivi. Vitatu zaidi ya bunduki hivi. Hivi hata kama Marekani akishanuia tu kama siku fulani uje waja, na akinuia kama uje fukara waja fukara. Msikie mke na mkipala tu ndugu zangu hamuyajui, tulizeni si wakubwa. Nyinyi mkuja hapa mwashughulishwa mandege ndege ambazo hazina rubani. Hazipiti kila siku usiku huko juu. Watu weupe, msikilizeni mimi kwanza, wazungu hawawezi tembea na ndege zile kama hazina mashine sijui hazina manini yale waita vipi maputo yale. Mwaita maparashuti wenyewe. Lakini mtu mweusi Mswahili atembea nayo yale juu, atembea na nini ile? Ndege ile nadhani mwajua.
Nini?
Ah, ungo hauna lolote.
Nini?
Ongozwa ni mkia ng'ombe. Kuna bibi.
Bifue.
Babu, bifue. Kama ulikuwepo bifue. Bifue unajua nyie.
Sana sana.
Basi bwana, mimi usiku nikitaka lala kule nyumbani silale mpaka nihakikishe milango yangu yote nishafunga. Na kule nyumbani labda hakuna sehemu yenyewe uweze kusema apita mtu. Lakini cha kushangaza ikifika sana nikankuwepo kila leo.
We usiseme hasa Bifue ni mtu mmoja hadhari sana. Aogope kama maradhi ya ukoma.
Aitwa Tisha Toto yule.
Basi haya. Bifue hivi ngwambia hapo sasa hivi basi tunga hapa yatuona wala hana
GPS waita nye.
GPS sijui hana na atusikia wala hajatia vocha. Sasa ndiye kwa akili zenu nataka ni je, mwaona Mswahili na huyo mzungu mbora nani?
Mswahili atisha.
Mswahili.
Mswahili atisha kweli, maana yake ukuta mtu kashakufa wala kwa Mungu hajafika. Nafsi yapo katikati hapo. Maskini atilifika
Hatukuja tuende wapi? Katikati.
Atilifika ve. Haya. Wangu bwana nenda zangu naondoka, nenda zangu nyumbani, nenda zangu nguvu zangu zishapikwa.
Baba nije.
Wewe fuata Abdul Makambare tu.
Huyu. Chage huyu.